Nashukuru Mheshimiwa Spika, kipenzi chetu Dr. Tulia Ackson. Kwanza nitangulize kuwaipongeza sana kamati yetu chini ya mwenyekiti kaka yangu Mheshimiwa Ali Juma Makoa. Kwa kweli wamejiongeza na kwa kweli mmesimamia haki na mmetutendea vyema sisi waheshimiwa wabunge. Ingekuwa tofauti pangechimbika hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, nilitangulia kusema siku hizi kule kwetu Kondoa huwa nakaa sana na wazee kwenye vijiwe vya kahawa, na nilikaa nao weekend hii sana kuongelea hili sakata. Kwa kweli nimechota busara, na wakaniambia kama nitapata fursa ya kuchangia niangalie vitu viwili. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinatuambia alama ya mnafiki ni tatu: anapoongea huongea uongo, anapoahidi hatimizi ahadi, na anapoaminiwa hufanywa hiana. Lakini wakaniambia pia niangalie zile ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wanasema nitasema ukweli daima, fitna kwangu mwiko. Sasa wanasikitika sana huyu mtovu wa nidhamu kwa maneno yao wazee wangu, kwa sababu wao wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais na wanamshukuru sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa maamuzi magumu aliyochukua dhidi ya hili sakata la sukari. Wakasema walimfuatilia sana, na huko mbele Mheshimiwa Mpina na mimi nitakuja kutoa na mimi mapendekezo yangu, kuna vitu tutaomba vyombo vitusaidie. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, tunakulinda kwa wivu mkubwa sana. Tulikuamini hapa, dunia ikakuamini. Kitendo hichi kimetuumiza sana cha yeye kukudharau, lakini ndio haya mambo ya mtu mnafiki mnafiki na anayependa fitina fitina. Amekuja hapa katoa tuhuma zake, hujataka kupendelea upande wote, umesema leta ushahidi, lakini hapo hapo ametoka tena anaenda kwenye vyombo, hafati utaratibu kwa sababu anajua nini iko nyuma. Lakini huyu jamaa wakati waziri wa uvuvi ameumiza sana Watanzania, na ile operation alianza nayo vizuri, lakini kuna harufu harufu ya virushwa rushwa, ndio maana akatoka nje ya dhumuni ya ile operation. Na kila sababu ya kusema na kuviomba vyombo visiishie hapa, hebu vichunguze. Ni kweli alikuwa na nia ya kusema ukweli kuhusu sakata na maamuzi ya Mheshimiwa Waziri, au kuna vitu vimepenyezwa ili atake kupotosha bunge na umma wa Tanzania? Kwa hiyo mimi naunga mkono wenzangu waliotangulia kusema kwamba kwa kweli ikiwezekana, kwa sababu kule alishatudharau bunge akapima samaki na rula sijui, lakini kwa vile bunge lilopita inawezekana kama ni kosa la pili, kwa vile ni mtu yule yule, mimi ningependa iwe huko 20, lakini kama kanuni inatubana basi hii 15 sio mbaya, najua atateleza tena tu na atarudi kwenye 18. Lakini mimi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuona Bashe atatuvusha wakulima kwa kweli. Lakini nikwambie Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, wewe una utu na una utulivu. Ulibezwa sana lakini ukatulia, kijana wa watu. Umeenda mbele ya kamati, leo ukweli umeujulikana. Usife moyo baba, chapa kazi, tupo nyuma yako na tutakuunga mkono, na ile dhima yako ya 10-30 itakamilika. Tunamwomba Mheshimiwa Rais, alishasema yeye kuwa chura ambaye husikii kelele. Kwa hiyo hata kwenye nafasi yako waziri wa kilimo awe chura asisikilize kelele, utimize malengo yako, na kama anafikiria basi iwe nafasi zaidi juu ya hapo, isiwe tena sehemu nyingine. Kwa kweli kitendo alichokifanya Mheshimiwa Bashe hata nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa.